Na raia mmoja wa nchi ya Canada analilia haki baada ya kufurushwa kwenye nyumba aliyokuwa amenunua mwezi wa Septemba mwaka huu eneo la Watamu, kaunti ya Kilifi. Kulingana na raia huyo Belek Veronique, alinunua nyumba ya euro 115,000 na alikuwa tayari amelipa nusu ya pesa hizo kabla ya wauzaji wa nyumba hiyo iliyoko katika eneo la Rafiki Tamu Resort kwa majina Daniel Lokoko na mwenzake Massimo Naviti kumfurusha. Mwanamke huyo alidai kuwa mkataba wa kununua nyumba hiyo ulikuwa umeweka malipo yakamilike chini ya muda wa mwaka mmoja, lakini kilichomshangaza ni kwamba wawili hao walitaka alipe pesa zote kabla ya mwezi Oktoba. Wawili hao wa asili ya Kiitalia wanakabiliwa na kukumbwa na kesi ya ulaghai ya kuwalaghai Wataliano wenzao.
Because if I'm not, they tell me since the beginning, oh, you have a contract. What is the problem? They sign that you pay. Yeah, but if you do bankrupt, I'm nothing. If you die, I'm nothing with this house. And you can do, and one day you can do exactly what you do to me today and kick me out of the house saying, where is your name? Where is your name in the system of Kenya? Ah, Canadian girl, just go back home. I don't want this happen. And I don't want this happen to nobody. All the owner have to have their title.
Naam, tukiachana na hayo, wakazi wa kaunti ndogo za Kaloleni na Rabai wamehamasika.